Anakaa huku juu.
Nani ambaye alikuwa anakuingizia vitu vibaya?
Anakaa huku juu.
Ambaye ni nani?
Yesu juu.
Amekufanyia hivyo mara ngapi?
Na mara tatu.
Mbona ulikuwa hausemi?
Nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unamwogopa nani?
Mzazi.
Ulikuwa unaishi na nani nyumbani?
Mzazi.
Huyo mzazi imekuwaje mpaka leo ukanyamaza kimya?
Ni siku nyingi.
Amekufanyia lini na lini?
Tangia mwezi wa 8.
Akakufanyia na lini tena?
Basi huo huo mwezi.
Amekufanyia mara ngapi?
Mara tano.
Mara 5. Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje?
Nzuri.
Unasoma darasa la ngapi?
Wanne.
Sasa kwa nini ulikuwa hausemi kwa kaka wala kwa mama?
Nilikuwa naogopa.
Unaogopa, yani unafanyiwa vitu vibaya alafu unaogopa?
Huo huo mwezi wa 8.
Baada
Ndio tukaenda hospitali.
hospitali wakakwambiaje?
Wamesema nishaharibiwa.
Wamesema
Nishaharibiwa.
umeshaingiliwa, umeharibiwa.
Ndio. Ndio.
Ulienda hospitali gani?
Murieti.
Hospitali ya Murieti.
Ndio.
Kwa hiyo unaiomba nini serikali kukusaidia kufanya nini?
Anisaidie. Takamata.
Nani?
Huyo mtu.
Kwani huyo mtu haumfahamu?
Ndio.
Alikuwa anakuingilia wapi?
Kwenye lijumba.
Eh?
Kwenye lijumba.
Lijumba liko maeneo gani?
Huku chini.
Eh.
Mi taarifa nilizipata kutoka shuleni tarehe 24 mwezi wa 8. Kwa hiyo nilipozipata hizo taarifa nikamchukua huyo mtoto nikampeleka hospitali. Kumpeleka nani kwanza nilipeleka kituo cha Murieti.
Sawa, kituo cha polisi.
Pale Murieti nikapewa PF3 kituo cha polisi, maana walisema hawezi kutibiwa mpaka nipite kituo cha polisi. Kwa hiyo nikampeleka kituo cha polisi, nikapewa PF3, nikampeleka Murieti. Murieti wakampima. Walivyompima wakamkuta kweli ameingiliwa. Kwa hiyo mtoto akaja akatoa maelezo pale kituo cha polisi, na mimi nilitoa maelezo. Kwa hiyo kilichobakia tulikuwa tunamtafuta huyo baba aliyofanya hiyo kazi, lakini sasa hatukufanikiwa kumpata mpaka leo hii.
Ukimuuliza mtoto ameingiliwa zaidi ya mara ngapi?
Anasema zaidi ya mara mbili, mara zingine anasema yani hata mara 10 imefika, ndio hivyo anavyosema.
Kama mama, mbona haukuwa na uchungu kwenda sehemu tofauti tofauti mtoto asaidike mamangu?
Nilikuwa na uchungu sana, ila tena kwa sababu ya haya maisha nina watoto wengine, nikitoka nakuja kutafuta huku riziki, ndio hivyo, nisipotafuta riziki watoto hawaendi shule. Kwa sababu mimi ni mzazi mmoja, mi peke yangu. Kwa hiyo nije sokoni niwatafutie riziki, lakini hata huko ndio hivyo nahangaika, sikufanikiwa kumpata huyo mtu. Kwa hiyo ndio hivyo mpaka leo hii sijampata, lakini kweli mtoto aliingiliwa walivyompima, ila maambukizi alikuwa hana.
Mtoto ana miaka mingapi na anasoma darasa la ngapi?
Ana miaka 10, anasoma darasa la 4.
Ulimuuliza anayemuingilia ni nani na anamuingilia wapi, maeneo gani?
Anasema anamuingilia huku sehemu za huku nyuma na anamlaza kitandani.
Anamfahamu sasa huyo mtu ambaye anampelekaga kwake?
Anamfahamu sura na anafahamu mpaka hiyo nyumba alishatupeleka hiyo nyumba.
Na mkamkuta,
Hatujafanikiwa kumkuta, maana kila tukienda tunakuta mlango umefungwa.
lakini anaishi hapo.
Anaishi huku maeneo ya Arusha City, Ngusero huku mwisho aisi maeneo ya Arusha City.
Kwa hiyo alikuwa anamchukua mtoto kutoka Sokoni Wani mpaka Ngusero, Arusha City huko.
Mtoto alikuwa anatoroka shule, akitoroka shule anakuwa maeneo ya pale Shelisheli. Huyo kijana anakuja kumchukua hapo maeneo ya Sheli, anamshika mkono kumpeleka mpaka mahali anapokaa. Na tukamuuliza alikuwa anakupa shilingi ngapi? Alikuwa anampa shilingi 500. Akasema ni 500 ndo alikuwa anapewa.
Na wewe mbona haukuwa unamchunguza mwanao mara kwa mara, ama hauna desturi hiyo?
Kuna kipindi nilikuwa namchunguza. Sasa ikafikia mahali nikija kufanya biashara huku nakuwa nimechoka, namkuta dadake ameshampa maji ameenda kuoga mwenyewe. Na mimi nakuja pale nyumbani nakuta tayari wameshalala. Maana biashara yetu tunakuwa tunaifanya jioni jioni. Kwa hiyo nachelewa kurudi nyumbani na wakuta tayari wameshalala.
Na vipi sasa sehemu zake hizo za nyuma zikoje mpaka sasa?
Sehemu zake yani ziko tu, ila mavi unakuta mara zingine nguo zake za ndani zinakuwa na mavi mavi, yani ina maana ile mishipa imeachia. Kwa hiyo mavi yanakuwa yanamtoka.
Na mpaka sasa ni hatua gani ambazo unaendelea kuchukua?
Ni kwamba tunamtafuta yule mtu bado hatujampata, maana kituo cha polisi walituambia tumtafute huyo mtu kwanza tumpate.
Kwa hiyo amemwingilia mtoto baada ya kutoa taarifa polisi, aliendelea bado kumwingilia?
Kwa hapo sijajua kama aliendelea tena kumwingilia, kwa sababu alikuwa anaenda shule kama kawaida. Leo ndo nikaambiwa hajafika shule, sijui ana siku ngapi, lakini shule alikuwa anaenda. Baada ya hapo sijajua kama aliendelea kumwingilia, ila tulimkataza, tulimwambia maeneo yale asiende tena.
Kwa tafsiri hiyo sasa mtoto ameshazoea hiyo hali.
Nikimwangalia kwa roho, kwa sababu hata mwenyewe anasema zaidi ya mara mbili, ina maana tayari atakuwa ameshazoea.
Lakini mama, ni watoto wako kweli hawa ambao umewabeba tumboni miezi 9?
Mtoto wangu kabisa wa kuzaa, ni mtoto wangu wa saba.
Mtoto wa saba?
Mtoto wangu wa kuzaa.
Mtoto wa saba. Hao wengine wako wapi mamangu?
Wengine wapo, wengine wameolewa.
Kwa hiyo wewe ni bibi sasa hivi.
Wengine ndo naishi nao, ndio.
Umeshindwa hata kutenga muda wa masaa mawili matatu kuhakikisha haki ya mtoto wako inapatikana.
Ndio hiyo nilitenga ili niweze kumpata huyo kijana, lakini kila ninapomtafuta simpati, nakuta mlango umefungwa. Sio kuwa simfuatilii, namfuatilia, lakini namkuta yani sijui ni muda gani anakuja, labda ni usiku, lakini asubuhi nikienda simpati, jioni nikienda simpati, nashindwa kujua anaingia kwake saa ngapi.
Ile kamati ya mwenyekiti ambayo inazunguka mtaani isingetambua hilo, maana yake usingefuatilia zaidi hata kwa mwenyekiti. Uliwahi kwenda kwa mwenyekiti?
Hapana, kwa mwenyekiti sijawahi kwenda,
Uliwahi kwenda kwa balozi kutoa taarifa?
kwa balozi pia sijawahi kwenda.
Sasa mamangu, naishije? Je, angekufa mtoto ingekuwaje?
Yaani ni kwamba ni shuleni niliwaambia mahali nilipofikia, maana hilo tatizo pia na wenyewe waliligundua pale. Kwa hiyo niliwaambia mahali nilipofikia, waliniambia utakapofikia utuambie umefikia wapi, kwa sababu kata wanatuulizaga. Ndio nikamwambia mahali nilipofikia, nimeambiwa sasa nimtafute huyo mtu aliyofanya hiyo shughuli ili maaskari waweze kumkamata, na huyo mtu sijafanikiwa kumuona ili nitoe taarifa kituo cha polisi.
Kwa hiyo huenda polisi wamekupuuza na shuleni pia walikupuuza.
Sielewi sasa.
Leo ni mwezi wa 10 mama, mwezi wa 8, maana yake ni karibia miezi miwili sasa.
Ni kweli
Na sasa hivi hali yake ikoje?
sasa hivi yuko tu kawaida, lakini sema ndio hivyo, akishikwa na haja kubwa ni kwamba anashindwa kubana, inatoka kwanza ndo anaenda kujisaidia. Kwa hiyo nguo zake zinakuwa zimechafuka, kila atakayevaa lazima ichafuke, atakayevaa.
Huyu anafanyiwa vitendo vya kikatili na anatoroka toroka shule, afiki shule. Kwa hiyo ndo tunaendelea hapo kwa mwenyekiti tujue kwamba watamsaidiaje, kwa vile ni kitu cha muda mrefu. Mama yake alimehangaika huko nani therapy, akapata huduma, lakini akakosa hela za kumsaidia. Alisema aliambiwa 150,000, akapiga PS3 atibiwe kule. Sasa mpaka sasa hivi hajapata matibabu, mama anaweza kupata hiyo hela. Na shuleni na wenyewe wanalijua, lakini wameshindwa kumsaidia mtoto mpaka sasa hivi. Yani kwa kweli anaendelea kufanya hicho kitendo, kinatutia simanzi watu wa mtaa wetu, na tunashindwa kwamba kuelewa kwamba sasa hivi alipofikishwa hapa sasa kidogo Mungu kamtangulia, naona zoezi litaendelea vizuri na sisi tutashukuru.
Hebu niambie, alikuwa anaingiliwa na nani huyu mtoto?
Mimi ni jirani yake, kwa hiyo kwa maneno tu mama yake anayeniambia mtoto wa mpaka alikofikia, walimu walifanya kumpigia mama yake simu walivyomuona huko darasani mtoto hawezi kuandika, eleweki, kachoka, saa nyingine anajichafua. Ikabidi mama yake aitwe, akaambiwa aende akamfanyie check up. Alipomfanyia check up ili arudishe mrejesho, akasema mrejesho ndio hivyo, mtoto kashafanyia vitendo kama hivyo vya kikatili. Sasa ndo mama akaendelea na zoezi la kumtibu mwanaye, ikafikia kwamba anadaiwa 150,000 mpaka sasa hivi hajaipata. Kumbe mtoto tena afiki shuleni, bado anazurura zurura. Ndio leo nimepigiwa simu na balozi wa kule chini, nimpe namba za mama yake. Mama yake kaniambia nimsaidie kumfuatilia hapa, ameshindwa kuja huko huko sokoni.
Alikuwa anaingiliwa na kijana gani?
Kijana mimi sijamjua, ndo bado wako kwenye uchunguzi. Yeye ndo anasema anamjua, na hiyo sehemu anaijua kwenye mapagara huko ya nyumba, akishatoroka anamfuata.
Mkimuuliza mtoto anasema ameingiliwa zaidi ya mara ngapi?
Wanasema kuanzia mwezi wa 8 hicho kitendo anafanyiwa. Sasa ni zoezi ambayo naona eti mara ngapi ndani? Amesema zaidi ya mara 5.
Hivyo kuwa mnamuuliza kwa nini hasemi kwamba alikuwa anaingiliwa? Yaani kwa nini alikuwa hatoi taarifa? Alikuwa anafurahia hicho kitendo?
Naona amekifurahia kwa sababu mpaka anatoroka shule anaenda kukifata mwenyewe, sijui ni hivyo vihela. Nakuwa ni zoezi ambalo ameona sasa ni zoezi kwake zuri sana.
Na mkimuuliza alikuwa anapewa nini na huyo kijana ambaye alikuwa anamuingilia?
Anasema anatoa 500, vimia mia vitano.
Ndio kila siku ndio maana anafanya hivyo.
Na si yeye tu, anasema na mwenzake tena darasa la 3.
Na huyu kijana yeye ni wa darasa la 4.
Huyu la 4 anasema yuko na mwenzake darasa la 3. Kwa hiyo kijana ndio anawashawishi juu ya hizo hela, sasa sijajua.
Hebu tuambie kama mzazi sasa, mnachukua tahadhari gani usalama wa watoto, kwa sababu hili pia unaona kama vile limekuwa ni tatizo zaidi?
Usalama ni sisi wazazi kuwa waangalizi na watoto wetu, tuangalie, tuwaogeshe, tuwe nao karibu. Sasa sisi tunamshangaa mzazi mwenzetu, sijui ni changamoto za maisha, sijui ni nini, ameshikwa na mambo mengi sana, amemtindinganya. Kwa kweli ni msiba mkubwa, hata siwezi kuelezea kwa hili. Namba nimekuja nayo na mimi nimenipa simanzi, ndio mara ya pili niko hapa kwa mwenyekiti, nataka hili zoezi liendelee na huyo mtu akamatwe, na sisi tutoe simanzi katika mtaa wetu, kwa vile sisi inatuogopesha pia, kwa vile ni mtoto wetu, mtoto wa mwenzako leo ni kwake, kesho ataambukiza na mwingine. Hii kitu iko mtaani, yani wazazi wote tumechoka.
Kwanza huyu mtoto anasoma shule ya msingi Sokonani kama nilivyoambiwa. Kamati yangu ya maendeleo ya jamii ilikuwa kwenye mambo, si unajua sasa kuna mlipuko wa magonjwa, kwa hiyo tulikuwa tunapita kuhamasisha watu usafi, kakuta huku mtaani, lakini kulishakuwa na tetesi kwamba mtoto aliwahi kufanya kulawitiwa. Basi sasa huyu mtoto alipokamatwa tu nikasema apelekwe hapo shuleni. Kufikishwa shuleni, walimu ndo akaelezea sasa kinagaubaga kwamba mtoto na matukio haya na haya hasa ya ulawiti wa muda mrefu, na mama yake ni mtu ambaye yuko bize, hana muda na mtoto kwa sababu naye alitelekezwa na mume. Kwa hiyo yeye anakuwa sokoni ile mapema sana alfajiri, mtoto akijua ameenda shule, kumbe mtoto naye anaondoka anaenda kwenye masuala sasa ya kulawitiwa. Sasa nimejaribu kuzunguka huko na polisi wangu ametupeleka kwenye danguro moja, amesema ndo anaenda kufanyia hicho kitendo, lakini mtu anafahamu jina lake, ni mtu anapaki pikipiki eneo lile la Sombetini pale.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kuvizia ili kama tutampata huyo kijana, sheria iweze kuchukua mkondo wake kwa kweli.
Alivyoeleza amewaambia amekuwa akiingiliwa hivyo kwa zaidi ya mara ngapi sasa?
Yaani kama huyo kijana anasema eneo moja ameenda kuonyesha, anasema ni kama mara 5 ya, lakini kutoka hapo kuna eneo lingine. Wewe unasema eneo gani lingine? Anasema ni kama mara 5, lakini kibaya zaidi pelekwa hospitali na mama yake sasa, na baada ya mama pesa kwa ajili ya kumtibu, basi akabaki na hali hiyo hiyo. Sasa akibaki bila kutibiwa, basi bado tatizo linaendelea kuwa kubwa. Nikakumbuka yule mtoto mwingine aliyekuwa amelawitiwa na baba yake kwa muda mrefu, lakini nilisaidia sana kuhakikisha amepata matibabu tena bure. Kwa hiyo nikasema nimtafute mwandishi wa Wananchi angalau mtoto apate msaada aweze kutibiwa kwa kweli.
Na labda kuna mtu ambaye amemchunguza na hali yake akaiona labda sehemu zake zimeharibika kiasi gani.
Imeharibika sana, sema alienda kwa daktari na daktari akathibitisha kwamba mtoto ameharibika, anahitajiwa matibabu. Sasa matibabu ni 150,000, baada ya mambo 150,000 ikabidi aingie mitini kwa sababu hana uwezo huo.
Kwa hiyo mama akaamua kumwacha sasa mtoto apambane na hali yake.
Akaamua kumwacha tu alivyo, yeye akabaki na Arabi. Arabi yenyewe sasa anamtafuta nani, kama anaenda sokoni alfajiri, anarudi usiku.